Yeyo. Bwana, stori kubwa sana ambayo imekuwa ikiendelea sasa hivi ni stori ambayo inahusu wasanii wa Kings Music, Cheed pamoja na Killy kuamua kujitoa ndani ya record label ya Kings Music na kuenda kwenye management zao mpya ambazo bado hawajaweza kuzitaja. Mambo yamekuwa ni mazito sana kwa sababu imekuwa ni stori kubwa sana ambayo inaongelewa mitaani, imekuwa ni stori ambayo imekuwa ni mob sana kwa sababu kila mtu anajaribu kujiuliza sababu ni nini ambayo imewafanya hawa jamaa waweze kuondoka, hawa vijana waamue kutafuta mlango wa kutokea. Bwana, ilianza kwa wao kuweza kuposti kupitia akaunti zao wa Instagram jumbe ndefu sana ambazo hizo jumbe zilikuwa zinafanana, yaani ujumbe alioandika Killy lakini pia ujumbe alioandika Cheed ulikuwa unafanana vile vile na ujumbe ambao ameandika Killy. Hii ikimaanisha kwamba hizi jumbe waliziandika kwa pamoja au aliyewaandikia hizi jumbe ni mtu mmoja. Hii inatafsiri nini? Huenda wanakwenda katika management moja. Mimi sifahamu. Unajua kwa nini labda nakuwa nacheka? Kwa sababu watu wengi wanajaribu kushangaa, wanajaribu kujiuliza labda huenda ni kiki na vitu kama hivyo. Lakini baada ya wengi kuwa wanashangazwa na hiki kitendo cha hawa wasanii kuweza kujiondoa ndani ya record label ya Kings Music, ALIKIBA amefanya interview na Clouds TV akawa amejibu maswali yote, ameweza kukata mzizi wa fitna juu ya kuondoka kwa hawa washikaji. Bwana, kama ulikuwa unadhani ni kiki, basi sio kiki, ni kweli hawa jamaa wameamua kuondoka ndani ya record label ya Kings Music. Na ALIKIBA anasema kwamba walimfuata wakatumia mazungumzo kama ya dakika 5 tu ya kuweza kumwelekeza kwamba wanataka kuondoka. Walimfuata wote wawili saa 8 za usiku, ambapo hiyo ni siku sasa ya jana tuseme, yani ni juzi kuamkia jana. Basi wakawa wamemfuata ALIKIBA na kumwambia hey bro, sisi tunahitaji kuondoka. Lakini hawakuwa wamemwambia direct, lakini yeye akawa ameelewa tu. Anasema masaa mawili baadaye, yani saa 10 usiku ndo zile posti zikawekwa kwenye Instagram zao. Watu wameandika mengi sana mle kwamba na nini, kwa akili zetu timamu hatujatumia kilevi chochote na vitu kama hivyo, tumeamua kuondoka, tutakukumbuka sana lakini hatuna budi kuondoka. Mengi mema umetufanyia lakini hatuna budi kuondoka. Kwa hivyo ikionyesha kwamba wana appreciate kitu ambacho ALIKIBA alikuwa akiwafanyia ndani ya record label hiyo ya Kings Music, lakini wanahitaji kuondoka kwa sababu wanaamini muda wao umefika wa kuweza kuondoka. Unaona bwana. Kwa hivyo majibu ya maswali mengi sana ambayo walikuwa wameulizwa huko yakawa yamepatikana kwa ALIKIBA kuweza kuyajibu. Na nakumbuka mapema kabisa alishare kupitia akaunti yake ya Instagram picha ya Dully Sykes, lakini kwenye comment akaandika kwamba, kwenye caption pale akaandika kwamba unapomtendea mtu jambo lake tena kwa mapenzi yote usitarajie fadhila wala malipo baadaye, kwa sababu kuna aina nyingi ya binadamu, sio kila mmoja ana moyo kama wako. Kama nisema na hashtag usiogope ni mipango ya Mungu, hashtag Dodo, hashtag tuendelee kuburudika na Dodo, hashtag King Kiba. Huo ndio ulikuwa ujumbe wake ambao aliweza kutoa, ambao ulitafsiri kama anajibu kile ambacho kimeweza kutokea usiku, yani wa kuamkia hiyo juzi. Umeona bwana. Kwa hivyo ALIKIBA akawa ameonekana kama amejibu kwamba amekubali vijana waweze kuondoka na amekubali kwamba yaliyotokea yametokea na yamekuwa ni tatizo katika record label yake. Sasa anasema kwamba vijana ameweza kuwaruhusu waweze kuondoka, waweze kuelekea wanakohitaji, na amesema kwamba amekiri kwamba wameshamwambia kwamba wana management mpya. Sasa sijajua hii management ni moja, lakini kwa ule uandishi wa utokaji ndani ya Kings Music inaonyesha dhahiri kwamba wanakwenda katika management moja. Sasa yeye akawa anasema kwamba hajui ni sababu gani ipi sana sana ambayo imewafanya waweze kuondoka, lakini yeye anawaruhusu kwa sababu anaamini vijana wake aliwekeza pesa nyingi sana na anaona kwamba labda ni wakati sahihi wao wameona wanaweza kuondoka, it's okay. Anakwambia wanaweza wakaenda kwa sababu yeye si mtu wa kuweza kuwakunjia na nini. Lakini utakuwa unakumbuka sana mtu anapoondoka katika record label, kunakuwa kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vimefanyika, uwekezaji na nini. Kwa hivyo mikataba ambayo inaweza kuwa labda inambana, lakini unaambiwa hawa kina Killy kina Cheed hawakuwa na mikataba ambayo inaweza kuwabana wao, kwamba wakiondoka labda wasitumie nyimbo zao, wasitumie labda hata majina, umeona bwana, na vitu kama hivyo. Lakini Killy na Chidi wameambiwa kwamba watakuwa na access ya kuweza kutumia majina yao, ya kuweza kutumia nyimbo zao sehemu yoyote ile watakayokwenda kuanza maisha mapya. Hivyo ALIKIBA ameweza kukubali wao waweze kuondoka, amekubali pia waweze kutumia nyimbo zao bila kizingiti chochote. Utakumbuka haya aliweza kumkuta Harmonize akawa amebanwa kidogo, lakini leo hii Killy pamoja na Chidi wao wameweza kuachiwa huru wakafanye shughuli zao. Hayo ndio alikuwa maneno ya ALIKIBA kwenye interview aliyofanya na Clouds TV ambayo alikuwa akifanyiwa na Soudy Brown. Umeona bwana. Sasa wanaondoka ndani ya Kings Music baada ya kuwa wamekaa muda mrefu kidogo, nadhani ni kama miaka 3 wamekuwepo ndani ya Kings Music. Sasa moja maswali ambayo au moja ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanajiuliza, labda huenda ni kiki au na nini, nadhani imeweza kupata majibu. Ni kama kuna reality fulani ambayo ipo, ni kweli vijana wanaondoka. Sasa sababu za kuondoka, watu wengi wameonekana kuguess kwamba huenda labda kwa sababu hawatoi track mara kwa mara, wanakaa muda mrefu bila kutoa ngoma. Kwa hivyo wao wanaona labda kama wanapoa, wao wanaona kama wanaua vipaji vyao, au wanaona kama watapoteza mashabiki na vitu kama hivyo. Hizo ni baadhi tu ya sababu ambazo mashabiki mtaani wamezizungumza kwamba wanahisi huenda zikawa ndio sababu za wao kuweza kujitoa ndani ya record label ya Kings Music. Meneja pia alizungumza kwamba atakuja kuzungumza baadaye official na vitu kama hivyo, lakini ndio hivyo, ALIKIBA ameweza kumaliza utata, ameweza kukata mzizi wa fitna na kuweza kuzungumza kile ambacho kinawakabili hivi sasa wote kwa ujumla. Umeona bwana. Lakini pia ALIKIBA kwenye hiyo interview amezungumza mambo mengine muhimu sana ambayo nadhani wengi walihitaji kuyafahamu juu ya labda kile ambacho wamekifanya na Hamisa Mobetto katika video ya Dodo. Ameendelea kusisitiza kwamba alimkuta tu Hamisa kule na Hamisa ndo amefanya video ikaonekana bora zaidi. Kwa hivyo yeye mwenyewe ameweza kuappreciate kwamba Hamisa ni moja ya madada ambao wamefanya video hiyo ikaenda viral sana. Akazungumzia juu ya wivu labda wa mke wake kama alikuwa nao na vitu kama hivyo, lakini ameweza kutetea vyema kabisa na kusema kwamba mke wake hakuwa na wivu, naye pia alipendezwa na hiyo video, licha ya kwamba kuna kiaina fulani cha wivu wivu ambacho kinakuwepo ambacho lazima mwanamke anakuwa nacho. Kwa hivyo hata mke wake alikuwa nacho pia. Umeona bwana, kawa anazungumza vitu kama hivyo na juu ya kile ambacho kitabaki kuendelea ndani ya Kings Music kwamba itaendelea kuwepo na utaratibu wa ngoma utakuwa kama kawaida ambavyo yeye alikuwa akiupanga. Kwa hivyo mashabiki waendelee kuwa wavumilivu kusubiria ni kitu gani kizuri kinakuja kutoka Kings Music na vitu vingine vingi sana. Kwa hivyo sisi mtaani tunachotakiwa kufanya ni kuwapokea tu Killy pamoja na Chidi ambao sasa hivi ni wasanii huru, ni wasanii ambao wanajitegemea rasmi sasa, kwa sababu tayari ndo hivyo rasmi wameweza kutoka ndani ya record label ya Kings Music. Yeah, unafikiri kwamba unaweza kaja kushtukia kwamba labda wako WCB au wako wapi? Bwana, kama tunaota tuamke, kwa sababu nadhani ni moja ya masuala magumu sana kwa wasanii hawa kwenda kutua ndani ya record label ya WCB. Tunajua upinzani ambao upo kati au baina ya timu hizi mbili, team WCB, team Kings Music, jinsi ambavyo unakuaga haupatani, unakuaga haugusani kabisa kwenye hili. Sasa una maoni gani kwenye hili la ALIKIBA kuweza kukubaliana na hali, kuweza kuwaruhusu kutumia nyimbo zao, kuwaruhusu kutumia kila kitu ambacho walikipata ndani ya Kings Music, waendelee kukitumia huko waendako na kuwatakia heri kabisa kwenye safari yao, tofauti na management nyingine ambapo wanasema kuachana ni vita. Yaani pale ambapo wanakuwa wameachana na msanii basi inakuwa ni kama ni vita, ni kama ni beef, ni kama ni kurushiana maneno. Mtu anataja mapungufu ya mwenzake, yule anataja mapungufu ya huyu. Kwa hivyo tunaanza kujua sasa mapungufu yao, tunajua mapungufu ya mabosi, tunajua mapungufu ya vijana ambao wameweza kuondoka. Lakini imekuwa ni tofauti kwa upande wa ALIKIBA, vijana wameweza kuondoka hali ikiwa shwari kabisa, licha ya kwamba nikumbushe kwamba mashabiki hawajapendezwa sana na hiki kitendo.
Wengi sana wameonyesha kukerwa na hiki, wengi wakiahidi kwa unfollow na vitu kama hivyo. Hasa wewe una maoni gani kwenye hili? Naomba niandikie maoni yako hapo chini kwenye comment section. Lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare na watu wengine waweze kukutana nalo zaidi. Na uendelee kukaa karibu na hii YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe. Mimi naitwa AJ Anajose.